Baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu katika kaunti ya Isiolo wametoa wito wa kuangazia upya sheria inayoruhusu mahusiano ya jinsia moja humu nchini kuwa na haki ya kutangamana, wakisema uamuzi huo ni kinyume na maadili ya Wakenya. Wakikashifu uamuzi huo uliotolewa na mahakama ya juu, viongozi hao wa kidini wamemhimiza rais kuingilia kati swala hilo, wakisema ya kwamba mahusiano kama hayo yanatishia maadili ya kifamilia humu nchini.
Jambo hii ambaye tunaongea leo ni jambo ambaye kwa hakika ni kigeni katika utamaduni ya Waafrika, ni kigeni katika utaratibu ya dini yoyote. Hii jambo la LGBTQ ambaye siku hizi imeenea sana ni jambo la ushaitani, na tunaupinga kwa ukali na kwa sauti moja.
Ni kinyume na utamaduni ya Kiafrika na ni kitu ambaye kwamba hapo mbeleni haijawahi kutendeka. Na leo sisi pia tunaikemea, tunailaani na tunasema kila sehemu ya mwanadamu katika mwili yake iko na kazi maalum. Kama ni macho iko na kazi yake, masikio iko na kazi yake, kila sehemu katika hii mwili ya mwanadamu iko na kazi yake. Na ikiwa tutaruhusu hii uchafu ienee na watu wakaikubali wakaikaribisha, basi bila ya shaka tutapata hasira ya Mwenyezi Mungu.